Asante sana ndugu yangu Shwabe Mnyama. Asante sana Isa Kishinda kutoka Marekani. Asante sana Jackson Baragi. Asante sana ndugu yangu basi Honest kutoka Dar es Salaam. Kifupi ni kwamba tunaangazia machache ambayo yameendelea huko ulimwenguni kwa kipindi cha wiki nzima. Utakuwa nami Mpoki Buya Kamina Mwandagase. Yani tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo kutokako na amani, amani kama mbinguni, lakini amanio iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amanio basi hakuna. Tumeona video inasambaa sana mtandaoni. Kifupi ni kwamba ni mwaka mbaya sana kwa Biden, mwaka mbaya sana kwa Biden, na sio tu kwa Biden, pia ni mwaka mbaya sana pia kwa upande wa Benjamin Netanyahu. Sijui kama Biden atabaki na sijui kama Netanyahu atabaki, lakini kifupi ninachoona mimi ni kwamba hawa wote watakuja kuondolewa madarakani kwa aibu kubwa. Kwa aibu kubwa. Kwa sababu ukiangalia Biden ana mambo mengi ambayo yani kwa kila sababu, katika kila namna Biden hawezi kubaki madarakani. Unless wa Marekani wawe kidogo na wenyewe ni mazombi, sababu ile nchi pia ina uzombi uzombi. Unless wa Marekani wawe mazombi, waamue kuongozwa na zombi. Biden wabunge wenzake Democrats wamesema kabisa kwamba akubali tu kwamba yaishe. Akubali kwamba amechoka hawezi tena, akubali kwamba amechoka hawezi tena, umri umeshaenda, hana lolote la kufanya kwa sasa, umri umeshaenda, akubali tu kwamba yaishe, aende akapumzike na wajukuu zake. Joe Biden ama Joseph Biden, kwa sababu kuna matukio kadha wa kadha, uzee ndio huo tena, tabia ya kupoteza kumbukumbu ndio hiyo tena, kusinzia kwenye midahalo ndio huko tena. Wakati mwingine anashindwa hata kumalizia sentensi za mwisho. Sentensi ya kwanza izungumza vizuri, kuelekea mwishoni hapo ataandika vitu ambavyo havieleweki. Yaani yeye sentensi za mwanzoni ataongea vizuri, mwishoni anaharibu. Ukimsikiza vizuri Biden ni kama mtu. Kumbe sio mtu, tayari umri umeshaenda. Afu pia vile vile Wamarekani wanataka mtu ambaye yuko very strong, yaani tuko uwe physically fit, smart in mind, smart in body. Lazima uwe na akili timamu. Lakini ukifanya mambo bila kutumia akili, tunafahamu ndio mafundisho ya jadi yanakuambia kwamba kila mtu ana akili, lakini sio kila mtu ana akili timamu. Kwa hiyo ukiangalia za Biden pale alipo kwa sasa na jinsi hali ya Marekani inavyoenda, sera zake zinavyokwama, Mashariki ya Kati pale Israeli mambo hayajaenda vile ambavyo wamepanga, vile ambavyo walitegemea wao. Mwisho wa siku amejikuta Biden ameingia kwenye mgogoro na Benjamin Netanyahu. Na Netanyahu akamtuhumu. Ndio maana nimesema kwamba hakuna namna ambayo Biden anaweza akachomoka. Hakuna namna ambaye anaweza akachomoka katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Novemba mwaka huu. Hachomoki mtu pale Marekani. Hachomoki mtu. Yaani sijui ifanyike vinginevyo. Ndio maana unagundua kwamba kuna kipindi Biden alifika hatua yeye ndo alipeleka silaha za kutosha ndani ya Israeli. Kapeleka ndege ndani ya Israeli. Akatoa karibia bilioni 3 ndani ya Israeli. Mara ya mwisho bunge likaamua, bunge la Marekani likaamua na ikasema kwamba Biden alikuwa anafanya mapema, alikuwa analazimisha kwamba bunge la Marekani litoe msaada mapema sana kwa Israeli, mapema sana kwa Ukraine kabla hajaingia madarakani bonyenye aliyekuwa rais wa 45 Donald Fred Trump. Kwa hiyo ukiangalia ikafika hatua Biden akachukizwa pia, maana kumbuka vile vile amepoteza yani sio kama yani mpaka Waislamu wenyewe waishio nchini Marekani ambao kuna kura pale za Waislamu nyingi sana. Nyingi sana. Kuna Waislamu wengi sana nchini Marekani. Unaambia kama milioni 3 hivi na 500,000. Au pengine na zaidi ambao ni Waislamu. Wasema kabisa kwa tabia ya Biden ni muuaji. Biden ni muuaji mkubwa, hatuwezi kumuunga mkono, hatuwezi kumsapoti kwa sababu amesababisha majanga kwa watu wa Palestina.
Sababisha vifo kwa watoto, vifo kwa akina mama, vifo kwa wazee, vifo watoto wa kutosha wamekufa pale Gaza. Nani amesababisha? Mfadhili mkubwa nani? Ni Marekani. Iko chini ya nani? Ya Biden. Chini ya chama gani? Democrats. Mwisho wa siku Muisraeli ana roho ngumu, akafanya vinginevyo, akapiga mbaya, akaharibu Gaza vibaya mno. 80% ya Gaza imeharibika vibaya, haitamaniki, yani haifai. Yani haitamaniki, haifai, yani hakuna uhai pale Gaza, hakuna matumaini pale Gaza. Biden akajaribu tena kurudi alivyogundua kwamba amepoteza ushawishi, kapoteza uungwaji mkono kwa Waislamu waishio nchini Marekani na duniani kwa ujumla. Hawamtaki kabisa Joe Biden, sababu serikali yake ndio iliyoidhinisha bilioni 26 kuipa Israeli. Serikali yake ndio inafadhili umwagaji damu wa ndugu zao pale Palestina. Wakasema Waislamu hapana. Kuna kipindi akajifanya anajua jua kidogo, eti akawaalika Waislamu alinao dina, aende akafuturu nao. Wakamwambia peleka ushenzi huko. Hebu tupelekee uzee wako huko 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 kwenu. Waislamu wakagoma kuhudhuria Ikulu kwa sababu mtu ambaye amewaalika ni mtu ambaye anasababisha mauaji na mateso makubwa kwa ndugu kwa kule Palestina. Kwa hiyo ukiangalia baada ya pale akajifanya tena anachelewesha misaada, anamkemea Myahudi, anamkemea Benjamin Netanyahu, naye akamletea shida. Akamletea shida vibaya mno, akamwambia acha ujinga wewe. Acha ujinga. Wewe ndio unaosababisha nishindwe kwenda kumaliza operation yangu hapa. Akasema serikali ya Biden inasababisha mambo yasiende hapa Israeli. Inachelewesha silaha, inachelewesha misaada. Upuuzi waliomfanyia Zelensky wanataka kunifanyia mimi hapa Israeli. Hiyo ikawa ni moja ya sababu kubwa ya kufanya kwamba Biden azidi kupoteza, sababu kumbuka nachokwambia kwamba vyama vyote vya kisiasa nchini Marekani vinafadhiliwa na Wayahudi. Democrats inafadhiliwa na Wayahudi. Republican inafadhiliwa na Wayahudi. Green Party na vyama vingine vyote vinafadhiliwa na Wayahudi. Kwa hiyo manake mfadhili mkubwa wa siasa za Marekani ni Wayahudi ndio wanaofadhili chama. Na kwa manake ni kwamba sasa kwa sababu Biden amekuwa kama vile ameingia katika figisu figisu, katika figisu figisu na Benjamin Netanyahu. Biden hawezi kutoboa. Hilo swala lisahauni kidogo. Hawezi kutoboa, anatoboa aende wapi? Labda atoboe maboksi. Labda akatoboe maboksi, hawezi kutoboa. Hawezi kupita. Kuona kashfa nyingi sana ambazo zinamkumba Joe Biden, lakini ameendelea kuwa king'ang'anizi. Ameendelea kuwa king'ang'anizi. Kwa mara ya kwanza nishazungumza juzi, kama mnakumbuka wananzengo, kama mnakumbuka wanya Lukusa, kama mnakumbuka wazee wa mpekeche mpekeche, mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Wameamua wao kukubaliana kuto kukubaliana katika mambo yao, wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Tunasema sisi katika ukuu wa Mwafrika kwamba acha waendelee kumalizana. Acha waendelee kumalizana manyang'au wakubwa hawa. Sasa baada ya hapo utagundua kwamba mdahalo pia ule wa mdahalo pia aliofanya Biden na Trump. Alikuwa anasinzia sinzia pale. Alikuwa anasinzia sinzia pale. Anaongea vitu ambavyo havieleweki. Anaongea vitu ambavyo sio vya ulimwengu huu. Anaulizwa hiki anajibu lile. Moja sababu kubwa ambayo inapelekea kwamba huyu bwana hawezi tena. Huyu bwana hawezi tena kwenda na sisi. Huyu bwana tumeshapoteza hapa, yani hapa tumeshapoteza, yani hapa tumetoa pipa, tumeweka mfuniko. Wamarekani wengi na kura ambazo zilipigwa ambazo ziliendeshwa na CNN nasema kwamba 67% Trump alichukua pointi pale. 67% Trump amechukua pointi. Baada ya bana 33% kwamba hawezi. Na chama chake sasa, chama cha Democrats kinamshawishi mzee bwana kubali. Mzee bwana kubali. Kubali bwana, kubali matokeo. Katika maisha kuna kipindi unatakiwa kubali matokeo. Kuna baadhi ya mambo yanatokea, tunatakiwa tukubali matokeo. Mzee wetu bwana, tunakuomba bwana, kubali matokeo mzee. Kubali kwamba mambo yameisha, umri umeshaenda, uwezi tena. Umepigika sana huko Ukraine. Umepigika sana huko Afghanistan. Umepigika sana Mashariki ya Kati. Unaendelea kupigika. Trump alisema kwamba Marekani Imepoteza ushawishi kwa sababu ya Biden. Biden ni kiongozi ambaye haheshimiki, kiongozi ambaye haheshimiwi, kiongozi ambaye viongozi wengine wanamdharau. Ndio maana Marekani imepoteza ushawishi, Marekani haieleweki, Marekani haiheshimiki, alizungumza Trump mwenyewe. Kwa hiyo kauli ambayo alizungumza Biden baina kwamba familia yake walikaa naye, akasema kwamba yeye akaiambia familia yake kwamba yeye bado ataendelea kuongoza Marekani na yeye bado ataendelea kutawala Marekani, kwa maana kwamba atagombea tena kwenye uchaguzi unaofanyika Novemba dhidi ya Trump. Bwana mzee wetu, nakuomba mzee, bwana wewe mzee, umri umeenda, chomoka, achia, waache wagombee wengine, wewe kwa tu rais, atafutwe mgombea mwingine. Akasema hapana, mimi bado nitaendelea kugombea, bado na nguvu, bado na nguvu. Lakini kuna kipindi alikiri mwenyewe kwamba ile debate hakuweza, kwa sababu sasa hivi yeye ni mzee, sio kama zamani. Siku hizi debate hawezi, midahalo namna ile, yeye siku hizi hawezi, umri kwishaenda, alizungumza yeye mwenyewe. Na katika historia kwa uzoefu tu ni kwamba Biden sio mtu ambaye alikuwa ni mzuri sana kwenye midahalo na sio mtu ambaye alikuwa ni mzuri sana kwenye mambo ya hotuba. Labda kipindi cha miaka 29 ndio alikuwa na nguvu angalau, lakini sio mtu mzuri sana kwenye siasa. Sio wale ambao ni key figures, wale ambao ni wanasiasa kweli, kama kina John McCain, kama kina Benjamin Franklin, kama kina Thomas Jefferson, kama kina Abraham Lincoln, kama hata Barack Obama mwenyewe naye ni mzuri, kama ilivyo kina John F Kennedy, uwezo mkubwa wa kujieleza, kama kina Franklin Delano Roosevelt, na wengine wengi ambao wana uwezo mkubwa wa kujieleza. Lakini kwa Biden imekuwa ni is among of the very worst president ever. Ni moja ya kiongozi wa hovyo kabisa kuwahi kuongoza taifa la Marekani. Sasa juzi tena akasema kwamba oh, labda ashuke Mwenyezi Mungu. Imagine, uona akili zinavyozidi kuhama. Yaani kila siku anazidi kuumbuka. Kila siku anazidi kuumbuka. Chama kimemsisitiza bwana mzee acha, amesema, ametamka wazi kwamba hapana, mimi bora tu mpaka nitaacha kugombea urais wa Marekani pale ambapo labda Mungu akishuka duniani, Mungu akiniambia niache, basi mimi nitaweza kuacha. Kauli ambayo ameizungumza Joe Biden, yani Mungu anamsubiri Mungu ashuke. Sasa hii tangu lini Mungu akawa na ushirika na binadamu? Yani Mungu ashuke amwambie yeye, yani yeye kama nani? Muuaji mkubwa, labda Mungu amsaidie tu kumuua. Ba Mungu tu amsaidie kumuua, hapo hapo sawa. Mungu ashuke. Yaani baada ya asubiri Mungu ashuke amwambie bwana Biden umezeeka, akili haziko sawa, za akili zako zimepinda, usigombee tena uchaguzi wa Marekani. Mungu ashuke amwambie kwa sababu hiyo tu. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ni kwamba bado Democrats wana wasiwasi kwamba kama Biden ataendelea kuwa ndo candidate wao, sijui kama itawezekana. Sijui kama itawezekana, sijui. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba pia kuna clip inasambaa ikimuonyesha Biden kwamba katika baadhi ya maeneo akiwa anaongea na wafuasi wake, alionyesha kitendo ama vitendo vya kibaguzi. Tunafahamu mizungu ni mibaguzi tu. Afrika huwa ni mibaguzi siku zote. Biden huwa ni mbaguzi katika sura, huwa ni mbaguzi mbaya mbovu, huwa wapendagi sana watu weusi. Ni mbaguzi sio kidogo. Kwa hiyo sasa clip imesambaa kwamba amembagua mtu mweusi na kushindwa kumsikiliza, akampita kabisa, akamvuka, akaenda kumsikiliza bibi kizee wa kizungu, akata amempita mtu mweusi aliyekuwa amemshikia bango, tena bango ambalo linamuunga mkono yeye mwenyewe Biden. Ubaguzi ni asili yake. Hii pia inakwenda kumpunguzia kete kubwa sana. Hii pia inakwenda kumpunguzia ushindi mkubwa sana. Kwa Biden amechoka, amezeeka, na ni muda wa kung'oka. Wote ambao wamehusika na mauaji ya watu maeneo tofauti tofauti duniani ni muda wao wa kung'oka. Ameng'oka Sunak, sasa tunaomba Mungu ang'oke Macron. Baada hapo tunaomba Mungu ang'oke.